Na mimi nawaambia ndugu zangu, mahali Kenya imefika saa hii, gazeti ya leo inasema vile ile Taifa imeandika ni uongo na hongo, lakini hapa chini pia inaandika katika banki nani, banki kuu ya ulimwengu ama World Bank, inasema uchumi ya Kenya saa hii inaendelea kuwa vibaya. So kwa hivyo, na hiyo yote, shida yote tunapata ni kwa sababu ya ufisadi. Kitu inaangusha Kenya ni ufisadi na inaanza na wabunge. Habari wabunge wenzangu. Mimi nina uhakika kama corruption ishe, mimi unajua ni kiongozi, lazima niwaambie the way forward. Hii mambo ya kulalamika hakuna. Ya kwamba ukitaka corruption ishe Kenya, mchague Dr. Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Wacheni kujidanganya. So, asante Mr. Speaker. So, mimi nasema, slogan ya Wiper inasema kazi bila wizi. Lakini ya UDA inasema kazi ni kazi, hata wizi ni kazi. So kwa hivyo inamaanisha you have already, you can differentiate ile kitu wanaongea. Na mimi nawaambia ndugu zangu, mahali Kenya imefika saa hii, gazeti ya leo inasema vile ile Taifa imeandika ni uongo na hongo, lakini hapa chini pia inaandika katika banki nani, banki kuu ya ulimwengu ama World Bank, inasema uchumi ya Kenya saa hii inaendelea kuwa vibaya. So kwa hivyo, na hiyo yote, shida yote tunapata ni kwa sababu ya ufisadi. Kitu inaangusha Kenya ni ufisadi na inaanza na wabunge. Maanake rais huwa anaweka tu kidole kila wakati. Mimi huwa nasema shida kubwa tunapata hapa Kenya ni wabunge. Wale wanaenda bungeni wakati wanataka kupitisha sheria ambayo inataka kuumiza wananchi. Hakuna kitu ingine wanafanya pale. Hiyo ingine ni kupiga tu kelele, ni kelele tu. Hata saa hiyo wako hapa wanakuja ati wanacheza game ya East Africa. Wao wanaenda kujienjoy. Na imagine Harambee Stars ile uwanja yao saa hiyo wanataka kuitumia, hakuna home uwanja tunaweza kuitumia. Na wamewaita wabunge wengine kutoka East Africa ati njoo tucheze na nyinyi hapa. Na our national team hakuna uwanja ya kucheza. Game ya Gor na AFC Leopards imeahirishwa kwa sababu hakuna ile uwanja ya kuchezea. Wanataka Gor na AFC pia iende icheze kule Tanzania, tunaenda kuona game ni saa ngapi? How can we promote our volleyball, our football, our netball saa ngapi? So kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zanguni, vile ndugu yangu ametoka kule Jacaranda amesema, wakati ya kupiga kura tusiwache akili zetu nyumbani, tusikuje na tumbo katika polling station, tukuje na akili. Chagua kiongozi ambayo inakufaa. Katika county government ya Mombasa kulikuwa na ile revolving fund imepitishwa katika bungeni. Je, kuna pesa ya revolving fund mlipata? Iko? So kwa nini kitu inapita bungeni na haiwezi kuwa implemented? So lazima Wakenya mahali imefika sasa tuulizane maswali. Na wakati unaenda kuchagua polling station, nenda upigie kura mtu ambayo anaweza sema yes when the answer is yes, and he can say no while the answer is no. Si ati mtu kila kitu anasema yes, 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 hakuna. So mimi nawaomba Wakenya, kama unataka corruption ishe Kenya ama ufisadi ama uongo, ni wewe mwenyewe. Ukichukua shilingi 200 mathematically, umpitishe mtu 2027, sasa 365 days, if you times 5, if you divide by 200 shilling, hata 0 point something huwezi kupata. Utapata negative 0 point something. So kwa hivyo ukitaka corruption ishe Kenya, ni kura yako. Mpigie kiti ya urais Dr. Stephen Kalonzo Musyoka hapa Changamwe Ward, pigia MCA Ali Gedi Dida. Hiyo corruption inakuwa imeisha 80%. Asante.
Asante sana, Mr. Speaker. Ni bunge wazi la Changamwe. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, hashtag tingisha mti. Mr. Speaker, nikiingia direct katika mada kuhusu corruption, Corruption ni kitu ambacho tuko nacho katika Kenya nzima. Na hii nchi yetu ya Kenya bila corruption ina maana hatuwezi kusucceed. So corruption is a must. Na Mr. Speaker, corruption usitarajie kutoa pesa tu. Hata maneno ni corruption tosha, Mr. Speaker. Wakati Dr. William Samoei Ruto alikuwa anaomba kura, alikuja akasimama pale 45 minutes, na tangu tumpatie hatujawahi muona tena hata dakika 5, Mr. Speaker. Hiyo already pia ni corruption. So kila ambacho nataka kuambia wananchi wa Kenya, kuna watu nimesikia wanasema eti oh, Kalonzo mpaka akaze mti, akaze kamba. Ati Kalonzo leo hii tear gas ikirushwa atakuwa nambari 1 kukimbia. Mr. Speaker, nimesikia mwingine akisema eti Wakamba tuchukue kura. Information kwake ya kuwa kura zetu 2 million huwa kura moja ambayo inapotea. Jambo la kwanza akae akijua hilo. La pili akae akijua kwa sababu ya kutokuchagua mtu ambaye hana kitu na hana pesa, aendelee kuvumilia na kufinywa jinsi anavyofinywa. Kwa sababu ya kutokuchagua mtu ambaye hana pesa, kutaka yule ambaye ako na pesa, hakubali Machele kuongea mara moja katika bunge wakati anaapishwa, Mr. Speaker. Asante.
Thank you, Mr. Speaker. Ninaingia direct kwa mada. Kidogo tu nikimjibu mheshimiwa kutoka Jacaranda. Wewe mheshimiwa kutoka Jacaranda. Ninaanza na hapo. Thank you. Thank you. Nataka nimsaidie na kitu kimoja. Ujue kana kwamba ingekuwa uongozi ni mabavu na ni nguvu, leo hii Raila Amolo Odinga angekuwa rais wa nchi hii. Uongozi wa taifa na uongozi huwa unatoka kwa Mungu. Si ubabe, si kifua, si kujifurisha, bali ni wisdom. Kalonzo amejaliwa hiyo kibali. Asante. Ninaingia kwa mada direct. Na mada yenyewe tunazungumza kuhusu mambo ya corruption. Haina haja tuzunguke mahali pamoja mambo ya corruption. Sababu gani? Kumaliza corruption Kenya hii mahali tumefikia ni ngumu. Sababu gani? Corruption, mfalme wa corruption ndiye amekalia. Sababu gani? Hauwezi ukalinganisha serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ya Kibaki, mambo ya corruption huko ni kujifariji watu wa UDA. Mfalme wa corruption William Samoei Ruto ni yeye mwenyewe amalize corruption. Ndio corruption itaisha huko chini. Asanteni.
Nime withdraw support yangu kwa Kalonzo kwa muda kuanzia dakika ya sasa. Sababu ni kwamba nimegundua Wiper hawajajipanga. Anakuja hapa chairman wa Wiper anaitwa Sheikh Twaha na Kawelu Dida, baadaye anatuambia hao ni matapeli. Kuna kufanyika kongamano ya Wiper pale juzi, Kawelu anatuambia wale ni conmen. Tutasikiza nani? So bwana Kalonzo, mimi napita pale kwa Madeka, mwakilishi wa Wiper Galgalo ana cheo, nasikia ni chance chairman. Anaambia Kalonzo hataki matako. Mimi nashindwa sasa jameni. Jameni. Galgalo angekuwa hapa ningemweleza. Na wale walikuwa kwa Mabeka nafikiri walisikia. Kalonzo hataki matako. Na ni official wa Wiper. Is a senior official wa Wiper. So mimi nimetangaza kwamba Kalonzo Musyoka sitakutaja jina kuanzia dakika hii. Wewe jipange na hali yako. Naja kwa mada.